Moja kati ya mambo ambayo Simba Sports Club ama uongozi wa Simba unakutana nao ni pamoja na wachezaji wake wengi kutaka kuondoka kunako klabuni hapo katika msimu huu hapa wa dirisha kubwa ili hapa la usajili. Na hii tu ni baada ya sakata la Clatous Chota Chama kutopata suluhu hadi sasa. Uongozi wa Simba unakabiliwa na changamoto mpya kabisa ya kumshawishi kiungo wake Sadio Kanouté asalie klabuni hapo. Hivi karibuni mazungumzo kati ya Simba na Chama kuhusu kuongeza mkataba wake yalishindwa kufanikiwa, kwani kuna ripoti kwamba Mzambia huyo tayari amejiunga na Yanga Sports Club, wananchi wa klabu kutoka mitaa ya Jangwani pale Kariakoo. Hata hivyo, imewaudhi baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba ambao wanaamini kuwa bado Chama ni muhimu katika klabu hiyo. Kunako ripoti kwamba naye Sadio Kanouté ameomba kuondoka kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi ama wekundu wa Kariakoo. Mchezaji huyo wa Mali alijiunga na Simba katika msimu wa 2021 2022 akitokea Al Ahly Benghazi ya Libya ambayo ilimnunua kutoka Stade Malien. Kanouté ameisaidia sana Simba katika mechi za ndani na za kimataifa. Licha ya kucheza katikati ya uwanja, Kanouté ameweza kufunga mabao kadhaa muhimu kwa Simba na kuwa mmoja wa wachezaji wanaotegemewa zaidi. Hata hivyo, bado hajashinda medali katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho la CRDB tangu alipojiunga na Simba. Hata hivyo, Kanouté anajivunia kushinda medali ya ngao ya jamii mwanzoni mwa msimu wa 2023-2024 pamoja na kushinda ubingwa wa ligi ya Muungano ulioshirikisha timu 4. Lakini kulingana na chanzo ndani ya klabu, Kanouté ambaye bado ana mkataba wa mwaka mmoja ameomba kuondoka kutafuta changamoto mpya katika kazi yake hiyo ya kusakata kabumbu. Hata hivyo, suala hilo bado halijapata idhini kutoka kwa uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wanaamini kuwa Kanouté bado ana mchango mkubwa kwa timu hiyo licha ya uamuzi wake, hata kama atauzwa kwa timu nyingine yeyote ile. Bado kuna suala la Kanouté kubaki Simba. Ameomba kuondoka na ameamua kusisitiza uongozi umezungumza naye, lakini bado amesimamia imara katika uamuzi wake. Kwa sasa karibu katika ataondoka na nafasi zake kubaki ni ndogo sana, kilisema chanzo hicho ambacho kimejikita katika kunako klabu hii ya wekundu wa Msimbazi. Meneja wa habari mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alithibitisha kwamba Kanouté ataondoka, ameomba kuondoka, lakini uongozi bado haujaamua kuhusu suala lake. Ni kweli tuko kwenye mazungumzo na mchezaji na ameomba changamoto mpya. Hata hivyo, hakuna makubaliano yaliyofanyika ikiwa ataondoka au la, alisema Ahmed Ali. Bana, wewe unaonaje? Chini ya hii video kuna ukumbi wa comment, unaweza ukatia tu comment yako hapo ukasema wachezaji ambao wanaonesha kabisa njia, wanaonesha kabisa hawana uvumilivu na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, ni heri kuwaacha waondoke, tuangalie changamoto nyingine, ama tutafute wachezaji ambao watakuwa wanaendana na wachezaji hawa ambao ni kipenzi cha mashabiki wa Simba kuliko kung'ang'ania mchezaji mmoja. Mwisho wa siku anaweza akacheza ndivyo sivyo na ikaonekana kwamba labda ni kwa sababu tu amelazimishwa. Tupia komenti yako hapa kama wana michezo wa Sport Zone ya Maira Online, tutapita na komenti yako na tutajadili wote kwa pamoja, na mwisho wa siku wataelewa kinachotakiwa kueleweka. Hii ni Maira Online Sport, mimi ni Miraji Mseme tu, I'm out kwa sasa.